Pekee la kiuchumi la Sweden. Meli imepelekwa katika eneo la mashariki mwa kisiwa cha Gotland kwa uchunguzi. Kampuni ya mawasiliano ya Finland imesema kuwa imegundua uharibifu mdogo kwa waya za faiba chini ya bahari zinazounganisha na Ujerumani, lakini hakukuwa na athari yoyote katika utendaji wa kazi yake. Waya hiyo ilikatwa kabisa miezi ya Novemba na Disemba iliyopita. NATO imeongeza uwepo wake katika bahari ya Baltic baada ya mfululizo wa mashambulizi ya hujuma yanayoshukiwa kuwa ya Urusi. Hii ni BBC.
Taarifa habari za ulimwengu imesomwa na Sarafina Robi. Unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia redio ya shirika nchini Kenya. Tunasikika kupitia Mwanedu FM, Nyota FM na Gulf Radio. Ukiwa nchini Tanzania utayasikiliza kupitia Radio 1, Loliondo FM na Zenji FM kule visiwani Zanzibar. Uganda tunasikika kupitia redio Kitara na redio Lira, na huko DRC ni redio Muungano Beni. Aidha, matangazo haya kwa moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Hamida Abubakar atakayerejea baadaye na mjadala wetu wa wiki leo, tukiangazia siku ya lugha mama duniani inayoadhimishwa hii leo. Lakini kwanza tunaanza na mzozo wa mashariki mwa Kongo. Waasi wa M23 wameendelea kudhibiti miji ya Kitsombiro na Kipese kuelekea Lubero, takriban kilomita 70 kufikia mji wa Butembo, mji wa pili kwa ukubwa katika mkoa wa Kivu Kaskazini, ambako raia wa mji huo wanaishi kwa wasiwasi kutokana na hali hiyo huko mashariki mwa DRC. Mengi zaidi na Leonard Mubali.
Tangu siku ya Alhamisi hapo jana jioni, waasi wa M23 waliripotiwa kufika mjini Kipese, eneo lililo takriban kilomita 15 kutoka mji wa Kitsombiro, baada ya kuwa katika mji huo tangu siku ya Jumanne, ambapo waasi hao wa M23 walijaribu kuendelea hadi Lubero kati kabla ya makabiliano na vikosi vya wazalendo wanaoungwa mkono na askari wa serikali ya Kongo huko Katondi. Wakipambana na FARDC, waasi hawakuendeleza tena mapigano kwenye barabara kuu nambari 2 ya kitaifa huko, na kisha waasi hao wakaendelea hadi kijiji cha Kisima bila mapigano yoyote. Baadhi ya raia wa eneo hilo wamelalamikia usalama wao, huku wakishuhudia pia uporaji, mauaji yanayotekelezwa na askari ambao wamerudi tena katika kituo cha Lubero.
Mjini ya Kipese ilikuwa onekana imebaki wazi, inaonekana ya kwamba walifika jana saa 1 ya usiku, hawakujionyesha kabisa. Kwa upande ya saa 4, saa 5 wameanza kujionyesha na kuita watu kurudia kila mtu kwa nyumba yake, ya kwamba wamefika. Kwa upande huyo wa saa 7 wameanza kuzunguka sasa kata kwa kata, ila tu tunawashukuru sisi raia tuko pale kwa kuchunga wawapi watatulinda usalama urejee vijijini mwetu.
Hata hivyo, raia wanahofia shambulio la M23 wakati jeshi la serikali linasema kuwa limeudhibiti mji wa Lubero kuelekea jiji la Butembo. Kiwewa Mitela Alan ni kiongozi wa kijeshi wa wilaya ya Lubero, amewataka raia wake kuendelea kuwaamini viongozi wa kisiasa na wahusika wa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Kwa saa hii niko hapa Lubero, natafuta kumiambia hivi, iko asema kama adui aisha kamata mugini, hapana, iko akingali kwanja mbali, waskari yote wiko kule mbele. Antuka pole, Mungu amibariki. Hii Kongo iko yetu, ile yote baagreseri beko nafanya, hata wanafanya namuna gani, na hii Kongo hii abataikamataka hata siku moja.
Nao baadhi ya watetezi wa haki za binadamu wamelaani pande zinazopigana na kuhimiza kutafutwa kwa suluhu ya mzozo huo wa mashariki mwa Kongo na kulaani matumizi ya silaha. Hata hivyo, wametaka jumuiya mbalimbali za mataifa ulimwenguni kuingilia kati vita hivi ambavyo vimesababisha mauaji ya mamia ya raia na maelfu ya watu kulazimika kuondoka katika makazi yao. Tony Baruti Maliatabu ni mchambuzi wa masuala ya usalama mashariki mwa DRC.
Na kwa nini hata wasizungumuze na hao waasi wa M23 ambao wana madai fulani fulani, pengine hao madai wakienda wakielewana kama wanasiasa, inaweza kusimamisha mgogoro huo ndani ya mashariki mwa Republic Democratic of Congo. Nazidi sana kujadiliana na jamhuri ambazo ni nchi jirani na ambazo tuna wajibu wa kuwa na uhusiano mzuri nao ili tuishi sisi sote salama.
Haya yanajiri wakati madaktari wasiokuwa Na mipaka MSF wakieleza kuwa wilayani Masisi wanajeshi wa Kongo wanaoshirikiana na wanamgambo wanaoiunga mkono serikali ya Wazalendo walipambana na wapiganaji wa M23. Katika mapambano hayo, mfanyakazi wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF alijeruhiwa kwa risasi akiwa ndani ya kituo cha shirika hilo mkoani humo. Mtoto ambaye alikuwa amekimbilia katika kituo hicho pia alipigwa risasi, jambo ambalo MSF imelaani vikali. Leonard Mubali, BBC.
Na msikilizaji, huku hayo yakijiri, serikali ya Kenya imependekeza raia wake kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kuongezeka kwa ghasia kati ya vikosi vya usalama na waasi wa M23. Ahmed Bahajj na taarifa hiyo.
Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi alionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya usalama na aliziagiza familia za Wakenya kuchukua tahadhari, huku akisisitiza wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja kama ilivyokubaliwa katika mkutano wa pamoja wa viongozi wa kanda uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania, kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Kenya ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mizozo huko DRC, alisema waziri huyo. Akirejelea mashambulizi dhidi ya ofisi za ubalozi wa Kenya mjini Kinshasa, waziri huyo pia alisisitiza juhudi za kidiplomasia kutafuta amani. Aidha, wakazi wa mji unaopakana na Burundi unaojulikana kama Uvira wameingiwa na hofu, haswa waliozungumza na BBC wakisema M23 tayari wamesogelea eneo hilo. Haya yanajiri siku chache baada ya waasi wa M23 kudhibiti Bukavu na Goma, miji ambayo pia ina wakazi wengi DRC. Kwa upande mwingine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeomba msaada wa kijeshi kutoka Chad katika jitihada zake za kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika mikoa yake ya mashariki. Ingawa wiki iliyopita waziri wa mambo ya nje wa Chad aliambia Reuters kuwa kupeleka msaada wa kijeshi DRC ni taarifa za tetesi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, umetangaza kuwa idadi ya wakimbizi waliokimbilia nchini Burundi kutokana na vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo imefikia watu 30,000.
Naam, tukitoka huko Kongo tunaingia Uganda ambako kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye ameshtakiwa kwa uhaini katika mahakama ya kiraia kama anavyoarifu Shuaib Ibrahim.
Hii imekuwa mara ya kwanza Daktari Kizza Besigye kufikishwa mbele ya mahakama ya kiraia na kufunguliwa rasmi mashtaka baada ya mahakama ya juu nchini Uganda mnamo mwezi uliopita kuagiza kuhamishwa kusikiliza kesi za raia kutoka mahakama ya kijeshi hadi mahakama ya kiraia. Tofauti na katika mahakama ya kijeshi ambako Besigye amekuwa akikabiliwa na mashtaka ya usaliti pamoja na kupatikana na silaha kinyume cha sheria. Mwanasiasa huyo alibururwa kwa kiti cha magurudumu hadi mahakamani na kufunguliwa mashtaka mapya ya uhaini. Besigye na mshtakiwa mwenzake Haji Obedi Lutale hawakukiri au kukana mashtaka hayo kutokana na kwamba mashtaka wanayokabiliwa nayo ni makosa yanayoadhibiwa kwa kifo na yanaweza kusikilizwa tu katika mahakama kuu. Ronald Samuel Wanda ni mmoja ya mawakili wanaomtetea mwanasiasa huyo.
As of today, his trial now will be in the civilian courts.
Kuanzia leo kesi yake itasikilizwa katika mahakama za kiraia.
And then maybe just to also confirm, he has told us that with effect today, he entered into the hunger strike because his protest with the hunger strike was that he was in Luzira under no formal remand and he hadn't been charged in civilian.
Sasa tupo katika mchakato wa kuomba pewe dhamana. Afisa wa mahakama alikuwa amewaagiza askari wa gereza kuturuhusu kumpa kusaini hati ya kiapo ya kuomba dhamana, lakini walikiuka na kumrejesha gerezani Luzira.
The prison authorities have defied that and have taken him back to Luzira.
Mahakama imeagiza Daktari Kizza Besigye pamoja na Haji Obedi Lutale kurejeshwa rumande hadi tarehe 7 mwezi wa 3 ambako kesi yao itakuwa ikisikilizwa tena. Kupitia mawakili wake, Daktari Besigye pia ametangaza kukomesha mgomo wa kususia chakula baada ya kushtakiwa rasmi katika mahakama ya kiraia. Mwanasiasa huyo alianza mgomo huo kama hatua kupinga kuendelea kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi. Msemaji wa ofisi ya mwendesha mashtaka Jacqueline Okui ameelezea kuhusu kesi hiyo.
Retired Colonel Dr. Kizza Besigye and Haji Obeid Lutale, as well as Captain Dennis Mbadi, appeared in court over charges of treason, conspiracy of treason, illicit contriving a plot to overturn the government of Uganda.
Kanali mstaafu Kizza Besigye na Haji Obeid Lutale wamefikishwa mbele ya mahakama kwa mashtaka ya uhaini kutokana na kupanga njama ya kuing'oa madarakani serikali ya Uganda. Ofisi ya mwendesha mashtaka ilipokea nyaraka za kesi hiyo kutoka kwa mahakama ya kijeshi Februari tarehe 11 mwaka huu.
The Office of the Director of Public Prosecutions received the case file court martial On the 11th of January 2025.
Na tangu wakati huo tumekuwa tukifanya uchunguzi kwa kushauriana na polisi. Tuliweza kubaini ushahidi wa kutosha juu ya mashtaka hayo. Ndio sababu tulitoa hati wafikishwe mahakamani ili waweze kusomewa na kuelezwa juu ya mashtaka yao.
And since then, we have been conducting prosecution investigation for the charges to be read out and explained to them.
Besigye amekuwa korokoroni tangu mwezi Novemba mwaka uliopita baada ya kukamatwa katika mazingira tatanishi akiwa mjini Nairobi nchini Kenya na kufunguliwa mashtaka ya kumiliki silaha na risasi kinyume cha sheria, madai ambayo alikanusha. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na shinikizo kwa serikali kutokana na kuendelea kumshikilia Daktari Besigye na mshtakiwa mwenzake bila waranti. Lakini mashtaka ya leo dhidi ya wawili hao sasa yanaashiria mwanzo wa wawili hao kuendelea kushikiliwa chini ya sheria. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni: shinikizo la zidi dhidi ya Rwanda kusitisha mzozo wa mashariki mwa Kongo unaochochewa na waasi wa M23 wanaohusishwa na Rwanda, huku wakazi wa mashariki mwa DRC wakitaka ufumbuzi ufikiwe haraka. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya wanamgambo wa Hamas kuwa watakiona cha mtema kuni kwa ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza. Kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye ameshtakiwa kwa uhaini katika mahakama ya kiraia. Na leo ni siku ya lugha mama duniani, na huo ndo mjadala wetu hii leo. Karibu tena msikilizaji, kama ndo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu Hamida Abubakar. Unaweza kuyasikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hapo utaweza pia kututumia maoni yako kama alivyofanya Mashaka Subi Mkonole wa Ngoma Sengerema, Mwanza, Tanzania. Anasema amani ya Kongo italetwa na Wakongomani wenyewe, hakuna mtu mwingine atakayerejesha amani ya Kongo. Asante Umivu Kionza na Frank Shayo wa Arusha Sakina ukisema nchi za Afrika Mashariki ziongeze juhudi kumaliza mzozo wa Kongo. David Sechenga naye unasema kwamba uko nasi hadi tamati ya matangazo ya leo, tukushukuru. Onesimo Mbugi unasema Umoja wa Afrika uko wapi? Tunahitaji mwanga na amani huko Kongo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amesema uwezekano wa mkutano kati ya Rais Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin utategemea pakubwa hatua zinazopigwa za kuvimaliza vita vya Ukraine. Jamhuri mwa Vyombo ana maelezo zaidi.
Japo wahusika wakuu wana kauli za eti eti, kikao hicho cha kati ya Rais Trump na mwenzake wa Urusi Putin huenda kikafanyika mnamo siku za hivi karibuni, ukizingatia mabadiliko katika sera za Marekani na ukaribu wa wawili hawa tangu Rais Trump aingie madarakani mwezi uliopita. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov ameeleza kuwa pande zote mbili zina hamu na kikao hicho. Hata hivyo, amesisitiza kuwa sharti ajenda itakayojadiliwa iandaliwe vyema.
Пока никакой конкретики по встрече Путина и Трампа нет. Есть понимание
Kwa sasa hamna ajenda maalum kuhusu mkutano huo unaotarajiwa kati ya Rais Putin na mwenzake Trump.
этой встречи, встречи российской и американской делегации в Эр-Рияде.
Tuseme tu kuna tayari kumekuwa na maelewano kuhusu hilo, lilipangwa tangu wakati wa mkutano wakati wa ujumbe wa Urusi na ule wa Marekani huko mjini Riyadh.
Есть желание двух президентов, которые они высказали. И также есть установка хорошо эту встречу подготовить.
Masuala yote muhimu yanajadiliwa katika ngazi hii ya matayarisho ya awali.
Вот в ходе подготовки все как раз нюансы и будут проговариваться.
Wengi wanaelewa kuwa ajenda msingi iliyopo ni kuhusu kusitishwa kwa vita baina ya Ukraine na Urusi. Lakini lini, kivipi, kwa masharti gani, kwa makubaliano gani, ndipo hapajakuwa na maelewano. Huku Urusi ikionekana kupata kile inachokitaka kutoka kwa Marekani na kukaribia kuibuka kama mshindi katika utesi huo, Ukraine inajikuta katika hali ya udhaifu. Uhalisi wa mambo ni kuwa Marekani imekuwa ni kama inaishinikiza Ukraine kwa kila upande ikubali kushindwa. La hivi punde ni lile ambapo Marekani imetaka Ukraine iweke mkataba wa kuruhusu Marekani ipate umiliki wa madini ya Ukraine, wakidai hiyo itakuwa fidia ya usaidizi wanaopewa na Marekani. Wakati wa utawala wa Rais Biden, Ukraine ilipata misaada chungu nzima ya hali na mali kutoka Marekani pasi na masharti mengi. Lakini sasa wanajiuliza iwapo kuna matumaini yoyote ya kupata misaada kutoka Marekani. Rais Trump amekuwa akiwarushia maneno na kuwakaripia na hata kwenda mbali zaidi na kusema Rais Volodymyr Zelensky eti ni dikteta. Huu ni msimamo uliopindukia kabisa badala ya ule wa awali ambapo japo walikuwa hatarajii mengi, walikuwa angalau wana matumaini ya kufarijiwa kwa hasara ambayo wameipata kutokana na vita hivyo. Halina Yanshenko ni mbunge kutoka chama tawala nchini Ukraine.
According to my knowledge, there is no final deal or things are still in the process of negotiation.
Kwa mujibu wa ninayosikia, hamna mafanikio yoyote. Kile tunachoulizwa sisi Ukraine si haki, ni maonevu tu.
We are fine and we are even interested if Americans or some other Western countries come and
Lakini wacha niseme hivi, nadhani tungali katika hatua ya majadiliano, kwa hivyo tuwakaribisha mapendekezo yote, yawe yametoka Marekani au mataifa mengine ya Ulaya, basi waje watueleze vizuri vipi hayo madini yetu yatakavyoweza kutusaidia vyema katika kutatua matatizo tuliyonayo.
work with these minerals. If we are talking about real investment, we are talking about the setting of these minerals in Ukraine and producing some added value products.
Yaani tuongelee mkakati wa uwekezaji mzuri ambapo tutaweza kuyaongezea ubora na kuyauza kwa bei nzuri. Hatutaki eti mtu tu aje na achukue rasilimali yetu bila sisi kufaidika.
We are not interested in someone who will come and only like take our goods without any return.
Huo utakuwa sio mwafaka wa kiungwana.
This is not the good deal, and this is not a gentleman deal, let's call it that way.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kuwa sharti lao la kusitisha mapigano ni kuwe na mkataba wa usalama wa kudumu ambao utawapa uhakika wa mustakabali wa baadaye wa taifa lao Ukraine. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Tukiachana na mzozo huo kati ya Urusi na Ukraine, tunaelekea katika mzozo wa Mashariki ya Kati ambako Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaonya wanamgambo wa Hamas kuwa watakiona cha mtema kuni kwa kile alichokitaja ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza. Uchunguzi wa maiti uliofanywa na Israel umeonyesha mojawapo ya miili iliyorudishwa na Hamas hapo jana sio mwili wa mateka Shiri Bibas ambaye alichukuliwa mateka pamoja na wanawe wawili wachanga waliouawa. Lizi Masinga na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake imeazimia kurejesha mabaki ya mwili wa Shiri Bibas, mmoja wa mateka ambao Hamas walisema wameurejesha siku ya Alhamisi. Amesema Hamas waliweka mwili wa mwanamke wa Gaza katika jeneza na haukuwa wa Shiri wala wa mateka mwingine wa Kiisrael. Jeshi la Israel limearifu kuwa miili mingine ya watu watatu ambayo ilikabidhiwa kwa Israel na wapiganaji wa Hamas imetambuliwa kuwa ni ya mtoto wa kiume Ariel na Kfir ambao walikuwa na miaka 5 na 2 pamoja na mwanaharakati wa masuala ya amani Obed Lifshitz mwenye umri wa miaka 80. Jeshi la Israel IDF limearifu kwamba miili ya watoto iliyorejeshwa waliuawa na kile walichokiita magaidi, lakini hata hivyo wapiganaji wa Hamas wamesema waliuawa katika shambulio lililofanywa na Israel mwezi mmoja baada ya kutekwa. Katika taarifa aliyoitoa kwa njia ya video, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Hamas italipa gharama kubwa kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano.
האכזריות של מפלצות החמאס אינה יודעת.
Ukatili wa kinyama wa Hamas hauna mipaka. Sio tu kwamba walimteka baba Yarden Bibas, mama Shiri na watoto wawili wachanga.
לא רק שהם חטפו את האב ירדן ביבס, את האם הצעירה שירי ואת שני התינוקות הקטנים שלהם, באופן ציני בל יתואר, הם לא החזירו את שיר המלכים הקטנים.
Kwa ukatili bila kufikiria, hawakumrudisha Shiri kwa watoto wake wadogo. Badala yake kwenda jeneza waliweka mabaki ya mwili wa mwanamke wa Gaza.
הם שמו בארון גופת אישה עזתית.
Tunakusudia kuurejesha mwili wa Shiri nyumbani pamoja na mateka wetu wote walioshikwa, wote waliokufa na walio hai, na kuhakikisha Hamas wanalipa gharama ya ukatili na ukiukaji wa makubaliano.
אנחנו נפעל בנחישות להשיב את שירי הביתה, יחד עם כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, ונבטיח שהחמאס ישלם את מלוא המחיר על הפרת ההסכם האכזרית והמרושעת הזאת.
Kwa upande mwingine, msemaji wa Hamas Ismail Al-Thawabta amesema katika mtandao wa X kwamba mabaki ya mwili wa mwanamke huyo wa Kiisrael inaonekana kuwa ilichanganywa na miili mingine kwenye kifusi cha majengo yaliyoporomoka baada ya shambulizi lililofanywa na Israel. Katika hatua nyingine, aliwahi kuwa waziri mkuu wa Israel kati ya mwaka 2006 na 2009 Ehud Olmert amesema ana mashaka kuhusu hatima ya lengo la Netanyahu katika mzozo huo kuwa ni amani.
I don't trust the Hamas, obviously, but I don't trust the Prime Minister of Israel also. I'm not certain that the Prime Minister of Israel wants a ceasefire.
Sina imani na Hamas wazi kabisa, lakini simwamini pia waziri mkuu wa Israel.
I suspect that he wants to resume the hostilities and the violence in order to what he believes will be the total victory, which I don't believe in.
Sijui kama waziri mkuu wa Israel anataka kusitisha mapigano. Nahisi anataka kuendeleza uhasama na vurugu ili kupata kile anachokiamini utakuwa ushindi kamili, ambacho siamini kama inawezekana, na siamini kwamba katika hatua hii ni wakati wa kupoteza mateka na pengine watu zaidi wasiokuwa na hatia, wote kwa pamoja, wanajeshi wa Israel na raia wa Palestina wasio na hatia.
I don't believe it's possible, and I don't believe that at this stage it is worth the cost of losing the hostages and perhaps more innocent people, both it is worth the cost of losing the hostages and perhaps more innocent people, both Israeli soldiers and both innocent Palestinians.
Kuachiwa kwa mateka hao ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Israel na Hamas.